Nataka nikuonyeshe mahali ambapo nilibatizwa enzi baada ya kuokoka, nikasali nikasali, alafu baadaye ndipo nikabatizwa. Sehemu niliyobatizwa ni hii hapa. Twende. Hapa ndo mahali ambapo nimebatizwa mimi nikiwa mtoto. Kipindi hicho nafikiri ni 2000 kati ya na 15 hivi. Kati ya 2015 ndo nimebatizwa mahali hapa. Twende. Walete. Hapa sasa. Yaani kwenye mto huu hapa ndo ambapo nilizamishwa hapa. Na hapa ni kina kirefu na tulichagua kwamba hapa ndo bora zaidi. Uonyeshe kote huku. Mto unatokea kote huku, kote huku ni pori huku. Huku ndo tunatokeaga huku huku. Ndo unatokea huku. Ehe, lakini hii sehemu nzuri hii. Njoo. Hii ni sehemu ambayo ilionekana ni nzuri kidogo kwa sababu kina kimezama zama kidogo. Kwa hiyo tulibatizwa kipindi hicho tulikuwa wengi wengi, lakini sio kwamba kila mtu anabatizwa mahali hapa. Yani tulibahatika kwa sisi tulibatizwa hapa, kuna wengine wanabatizwa mto nafikiri Mwatisi ule, kuna wengine ndo wamebatizwa ile, lakini mimi nime.